Ujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, kuna hii video yake William Samoei Ruto ambayo imewakasirisha Wakenya sana. William Samoei Ruto anazungumzia kuhusu more promises, lakini pia anazungumzia kuhusu mwaka wa 2032. Sasa Wakenya wanamuuliza, umejuaje kwamba 2027 utapita ama unajuaje kwamba 2027 Wakenya watakupigia tena kura mpaka waanze kuzungumzia kuhusu mwaka wa 2032? Wakenya sasa hivi wamechoshwa na uongozi wa William Ruto na wanasema hata ingewezekana president term limit ingepunguzwa iwe miaka 4 ndio tuseme next year tuko kwa uchaguzi mkuu tuweze kumtoa William Samoei Ruto kwa ofisi. Lakini William Samoei Ruto yeye anaendelea kusema kwamba ama anaendelea kupromise Wakenya mambo ya 2032. Ni kama yuko sure kabisa kabisa kwamba 2027 atakuwa mshindi. Na kwanza utazame hii video yake William Samoei Ruto, alafu turudi na kuzungumza zaidi.
And by 2032, we want to take it to 1.8 million acres to make sure that we sustainably can feed not just our population, but also our children. It is not possible for us to discuss school feeding in isolation. As part of making sure that all our children have access to food, we have scaled up as a government our agricultural intervention to provide and supply more food in Kenya, so that we are not just addressing issues about our children, we are addressing issues about the people of Kenya. It is the reason why we have done three things in our agriculture. Number one, we have gone back to supply subsidized fertilizer to our farmers, and I'm very proud of what the farmers are doing in Kenya. It is the reason why the staple food in the last 2 years has come down by half. What was being sold for 230 shillings is now being sold for 100 shillings. Number two, we are expanding our land under irrigation because we realize that with climate change, a much more predictable food system must be on irrigation. We have 700,000 acres under irrigation at the moment. By 2027, we want to increase that to by another 500,000 acres to 1.3 million acres. And by 2032, we want to take it to 1.8 million acres to make sure that we sustainably can feed not just our population, but also our children. In the last 2 years, we've hired 56,000 teachers more. And next January, we are hiring another 20,000 teachers so that every child in our schools have access to a teacher and they can learn. It is also a moment that even as we move into grade 9, we've not only finalized the process of building an extra 11,000 classrooms as government, I've also asked our members of parliament using their Constituency Development Fund to also build another 6,000 classrooms so that next year we are ready to make sure that every child that grows to grade 9 have a classroom, they have a teacher, and I am very happy to announce that we have already made all the learning material available. There will be a book, every subject for every learner, to make sure that our transition is complete and our transition is effective. So as we discuss school feeding program, we're discussing the health of our children and we are discussing the education of our children, because as I said, our children are a blessing to us as families, as parents, and as a nation. And as we look after them, we ensure our future. It is the insurance that we have for our future.
So mtazamaji, huyo ni William Samoei Ruto anazungumzia kuhusu more promises, lakini pia anazungumzia kuhusu by 2032. So yuko na uhakika kwamba 2027 atapigiwa kura. Unajua kuna jambo ambalo nimekuwa nikikuambia kwamba William Samoei Ruto sawa, anaweza kuwa amejipanga sana mwaka wa 2027, lakini haitakuwa rahisi vile anafikiria. Haitakuwa rahisi vile anafikiria kwa sababu nilikwambia kwamba uwezi ukawa ukienda Mombasa unafukuzwa, ukienda Nairobi unafukuzwa, ukienda Murang'a unafukuzwa, ukienda kila mahali hapa nchini Kenya unafukuzwa, alafu the last minute tukienda kupiga kura tunapata kwamba wewe ndio umeshinda. Bila shaka watu watakuona kama bila shaka tu umefanya ukora. Na hiyo haiwezi fanya kazi kabisa. Lakini mtazamaji wangu pia kuna habari nilipata kwamba huenda kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga akishindwa huko Africa Union atarudi hapa nchini Kenya na aitishe kiti cha urais. Najua Raila Odinga amefanikiwa kumweka box kabisa William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, kwa sababu unaona anamwambia kwamba anataka Interior Cabinet Secretary, anataka Speaker wa National Assembly, yeye ndio kwa Treasury. So Raila Odinga ni kama sasa yeye atakuwa na serikali nusu kabisa. So akiamua kusimama 2027 ama wakiamua hata kumtoa William Samoei Ruto itakuwa rahisi sana, kwa sababu Interior ni yeye, Speaker ni yeye. Alafu unapata kwamba pia yani Raila Amolo Odinga, sijui William Samoei Ruto hajaiangalia na upande mwingine. Unajua yeye anaangalia tu Raila Odinga atanisaidia 2027, lakini yaangalie na inakuwaje Raila Odinga akipoteza huko Africa Union. Na kama vile unajua kabisa kwa politics hakunanga ile ati mimi ni rafiki yako kabisa kabisa. Hakuna permanent friends kwa politics. Hakuna urafiki ati sasa huyu hawezi nifanyia chochote kwa sababu amekuwa rafiki yangu. Hiyo kwa politics hakuna. So unaweza amka tu siku moja upate kwamba Raila Odinga ameamua kumtoa William Ruto kwa ofisi na ameamua kuanza impeachment ya William Ruto. Yeye ndio atakuwa na speaker kwa sababu Otiende Amollo ndio atakuwa speaker, alafu bado yeye ndio atakuwa Interior. Junet Mohamed ndio atakuwa Interior. So unaona kwamba William Samoei Ruto kuna vile hajaifikiria kwamba amemwamini Raila Odinga vile tu Gachagua alimwamini William Ruto na kikakuja kumramba the last minute. So mtazamaji wangu, William Samoei Ruto mwaka wa 2027 pengine miracle ifanyike. Nimekuwa nikikwambia kwamba pengine miracle ifanyike, lakini sidhani kama William Samoei Ruto anaweza akashinda 2027 kama uchaguzi utakuwa wa haki. Sidhani kama William Ruto anaweza akashinda 2027. Not unless sasa miracle iweze kufanyika, lakini hapa between sasa na 2027, kwa sababu nilikwambia kwamba William Ruto namjua kabisa, kuna plani ambayo anataka kutumia ya kuweza kushusha vitu, bei ya vitu kuanzia 2025 2026 hapo vitu zishushwe bei, bei ya mafuta inashushwa mpaka 120, yani bei ya vitu inashushwa chini kabisa. Alafu sasa harudi kwa kampeni sasa waambie, si niliwaambia mngojee, Niliwaambia kwamba nitateremsha bei ya unga, ndio hiyo nimeteremsha. Niliwaambia nitateremsha bei ya mafuta, ndio hiyo nimeteremsha. Lakini sasa shida moja ni kwamba Wakenya sasa hivi ni wajanja sana. Hata akianza kusema hivyo, Wakenya watamwangalia na jicho nyingine, watamwangalia itakuwaje tukimpigia tena kula William Ruto 2027 alafu 2026 2028 aanze kupandisha bei ya vitu tena, kwa sababu hivyo ndio Wakenya wataiangalia sasa. Unajua sasa Wakenya hawataiangalia kama eti kweli bei ya vitu imeshuka. Kweli bei ya vitu imeshuka, lakini inakuwaje tukikupigia kura halafu immediately uanze kupandisha bei ya vitu tena? So 2027 ni kuambia kwamba kama kuna rais ambaye atakuwa rahisi sana kutolewa kwa ofisi ni William Samoei Ruto, na timu ambayo itakuwa inapingana na William Ruto itakuwa na kibarua rahisi sana ya kuweza kumtoa William Ruto kwa ofisi. Haitakuwa na kibarua kigumu hata kuweza kumtoa William Ruto kwa ofisi. Lakini hiyo ni maoni yangu tu, ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.